Idadi kubwa ikizidi kupambana na ugonjwa wa shinikizo la damu almaarufu presha. Muuguzi Emiliana Mutiso ameeleza ugonjwa wa presha au shinda ya kupanda kwa damu kama wakati ambapo shinda katika vyumba vya damu ni kubwa sana kupita kawaida.
Na hypertension, it's a condition whereby the blood vessels, unapata the blood that is passing through the vessels inakuwa juu. And this can happen when the heart is overworking.
Baadhi ya mambo yanayoongezea hatari ya kuwa na shinda ya kupanda kwa damu ni pamoja na umri mkubwa, kukosa kufanya mazoezi, ukosefu wa lishe bora, baina ya mambo mengine.
Some of the risk factors zenye zinasababisha hii ugonjwa wa hypertension, and one of them is advanced age. Vile miaka inasonga inakuja pia na magonjwa ingine vile masiku zinaenda, and hiyo advanced age unapata the blood vessels pia inakuwa relax, so pressure pia in the blood vessels inakuwa mingi. We also have family history. In your family kama kunakuwa na mtu ako na hii ugonjwa wa hypertension, chances are very high in future that pia kutakuwa na mtu mwingine ako na hiyo ugonjwa wa hypertension.
Ingawaje ugonjwa huu ni mgumu kujulikana bila kufanyiwa vipimo, baadhi ya dalili zake ni kama kuumwa na kichwa, kuona kovu, maumivu ya kifua na hata kuvuja damu kwa pua.
Tukiongea about signs and symptoms, number one, mtu ata complain about headache. Inaweza kuwa frontal headache na wengine pia wanakuwa na kuumwa na kichwa ya hapa nyuma. Mtu ata complain kuwa na dizziness, haoni vizuri wakati anaangalia kitu, unapata anakuwa na ile tunaita blurred vision. Wengine wata complain of chest pain na wengine pia watakuwa na nose bleeding. And nose bleeding inakuja wakati the body has vessels all over, na wakati pressure iko mingi in those veins ama arteries zina rupture.
Emiliana aidha amewahimiza wanajamii kuhakikisha kuwa wanachukua majukumu katika kutunza afya zao. Njia mojawapo ya kufanya hivyo ikiwa ni kwa kufanyiwa vipimo vya mara kwa mara ili kuangaliwa hali ya damu. Pia amehimiza umuhimu wa lishe bora na kubadili kwa tabia ambazo zinachangia kupata kwa ugonjwa huu.
Ways that we need to prevent hypertension, it's one is to have regular BP checkup. Don't go to the hospital wakati uko mgonjwa, wakati mwingine tembea hospitali, angaliwa tu pressure yako ujue vile inaendelea, angaliwa cholesterol level kwa mwili yako ujue vile inatoshana. Kitu ingine tunasema ni ya kwamba we need to check on our lifestyle. If you know yourself ni mtu wa kusmoke, you know yourself we ni mtu wa alcohol, you know the diet that unakula, si ile tuna advise pale hospitali. We advocating for people to have behavioral change.
Iwapo ugonjwa huu hautatibiwa, unaweza kusababisha hali nyingine za afya kama ugonjwa wa figo, ugonjwa wa moyo, baina ya hali zingine.
Complications ya hypertension, one thing ni stroke. Stroke ni ile unapata the veins zenye ziko kwa brain, due to the pressure yenye iko ndani zina rupture, na hapo ndo mtu unasikianga mtu anasema amepatwa na stroke ama side moja amekuwa paralyzed.
Immaculate Karemi, Undugu TV.